Tumeendanisha pamoja. Sasa fungua yote. Mungu akanifungulia akaniambia, hata hiyo mkuyu haiko mbali, iko tu na huko nyumbani, enda ukapande kwa hiyo mkuyu karibu na kwao. Nikakuja nikaambia mama, Mungu amenena, sasa tunaenda mission ya kupanda mkuyu. Tunaenda, tutaita nani? Tutaita pasta mmoja. Tukaenda, tumeenda, tumeweka mafuta ya 5000, tumeenda mpaka ile mto mkuyu ndio hii. Mama akaniambia wanawake wapandangi mti, nikamwambia kaa wapi? Mimi nikapanda, nimebeba sacrament, nimeenda mpaka kule juu. Jua imewaka namna gani? Namna hii. Watu wanashindwa, wale wachungaji wanataka nini? Wanasema wanataka kuvunja madhabahu hapa, kuna madhabahu hapa zitaisha. Mimi nikapanda nikasimama kule. Mungu shanena ya kwamba nitii, nimepanda juu ya mkuyu, ndiyo sasa unisaidie. Hii damu ya Yesu Kristo imwagikange bure, iende na hule mama ambaye anatafuta mauti jeneza, anataka tuende mochari tukaone mwili ya mtoto hapa ama mimi. Sasa hiyo kitu nimemaliza. Mungu vile umefanya, nikamwaga katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na nikashuka na nikaingia kwa gari. Watu wa Mungu, siku ya ine nikasikia yule mama amekufa, nikafurahi. Yesu Kristo asifiwe. Nasema aibu lazima udili nayo, kuwa na moyo kali. Pokea moyo wa simba, moyo wa kurarua. Now she died. Msichana wao ni rafiki yetu, nikamwambia nichukulie video mazishi ikiendelea, ikachukuliwa ikiendelea namna hii, nikasema shida hii, shida hii, shida hii amemalizwa. Sasa Saul ufalme wa Daudi uko sawasawa. Watu wa Mungu, jifunze kumaliza wachawi na jifunze kuchukulia signs. Unanielewa? Unajua naongea na nyinyi na kusikia mjui ibada tunasema nini? Ongea.